Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mustakabali wa kumwongezea mkataba mchezaji Clatous Chota Chama Triple C. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye amechezea klabu ya soka ya Simba kwa misimu tofauti tofauti, tena kwa mafanikio makubwa. Chama ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kuichezea klabu ya soka ya Simba kutokea katika taifa la Zambia, lakini tunaona zama za mwamba wa Lusaka zinaelekea ukingoni kwa sababu taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, kiungo huyu fundi ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu, basi tunashuhudia wajumbe wa bodi wamejigawa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again ama Muhene anataka kumwongezea mkataba wa miaka miwili mwamba wa Lusaka kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba. Kwa hiyo Muhene anataka kumwongezea mkataba mchezaji Chama mkataba wa miaka miwili, akiamini kwamba Chama bado anaweza kuitumikia Simba kwa miaka miwili, kwa sababu Chama ameweza kuomba apewe ofa ya miaka miwili na mshahara wake ubaki pale pale. Lakini tunaona kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ambaye ameweza kusema kwamba atakwenda kusimamia usajili wa Simba msimu huu. Basi kwa upande mwingine yeye ameweza kupinga vikali Chama kuongezewa mkataba, akitaka mchezaji huyo aweze kuachwa ili kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu Simba ijayo inataka kutengenezwa Simba mpya ambayo haitowategemea wachezaji wengine. Kwa hiyo ndiyo maana mwekezaji huyu ameweza kuambia wenyekiti wa bodi kwamba wasimpe mkataba Mwamba Lusaka. Kwa hiyo tunaona Chama kwa sasa anahusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, maasimu wa Simba ambao wanapatikana pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Jangwani, ambapo taarifa ambayo imeweza kuripotiwa siku ya leo inasema hivi: mwenyekiti wa Simba Salim Try Again alitaka kumbakisha Chama, ila rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji hayuko tayari kubaki na Chama. Badala yake amemwambia Try Again, kama unataka kumbakisha Mwamba Lusaka, sign fee yake, yani ada ya usajili utatoa wewe, kitu ambacho Try Again hayupo tayari kukifanya. Mo anahitaji sura mpya na damu changa, ila Try anahisi Chama bado ana miaka miwili ya kuitumikia Simba Sports Club. Upande mwingine ni kwamba Chama tayari amekubaliana kila kitu na Yanga Sports Club, kuanzia ada ya usajili, yani sign fee, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Kinachosubiriwa ni kumwaga wino pale mkataba wake utapomalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hii ni taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines kwamba Mwamba Lusaka anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu MO Dewji tunaona ameweza kuingilia kati sakata la Simba kumutaka kumuongezea mkataba Mwamba Lusaka, ambapo MO Dewji anataka kuona Simba inasajili wachezaji wengine, wachezaji wazuri ambao wataweza kuja kushindana na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Chama yeye, kwa mujibu wa taarifa ambayo aliweza kuisema Chama, aliweza kusema kwamba yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba, kipaumbele cha kwanza anaipa klabu ya soka ya Simba. Kama wataamua kumwongezea mkataba, alikuwa tayari kubakia ndani ya klabu ya soka ya Simba au atakuwa tayari kubakia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ikiwa Simba hawatompa mkataba, basi atakwenda kuondoka kama mchezaji huru, kwa sababu atakuwa amemaliza mkataba na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia Simba wakimpa thank you Chama, ni kwa sababu mchezaji huyu atakuwa amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na si vinginevyo. Lakini vile vile tunaweza kumshuhudia Chama akitua ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ikumbukwe rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said alishawahi kusema na kukiri kwamba Chama ni mchezaji mkubwa ambapo yeye mwenyewe anatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo tusishangae msimu ujao ndani ya kikosi cha Yanga akaondoka mchezaji Stephane Aziz Ki, kisha kukawa na ingizo jipya la Mwamba Lusaka akienda kucheza na Pacome Theodo Zouzoua. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na ishu ya mchezaji Chama ambayo kwa sasa inaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tuambie eneo la comment, je, alichokifanya MO Dewji ni sahihi ama si sahihi? Comment katika comment section, je, ni wakati wa sahihi kwa Simba kuachana na Chama? Kwa hiyo tuambie katika comment na sisi tutakusoma maoni yako.